Mtazamaji wa Manara TV, karibu kwenye uchambuzi. Niko na Abduli Mshindo Mkenge pamoja na Abubakari Suleiman. Tunakwenda kuiangazia machache kati ya mengi ambayo yamejiri. Tunajua ni paredi la wananchi, paredi la kihistoria. Paredi lilifaa kwa kiasi gani, lakini pia mwenendo sasa hivi ligi inakaribia kumalizika, timu zipo kwenye ushindani mkubwa, lakini pia Aziz Ki pamoja na Faisal Salum, bato lao linaisha vipi? Niko na Abduli Mkenge, lakini pia kwa upande huu wa pili niko na Abubakari Suleiman. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. Bwana Abdul Mkenge, heri kabisa kaka.
Niambie. Fresh.
Shwari.
Poa.
Abubakar, kwa mara nyingine tena.
Naam, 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 naam.
Bwana, mambo vipi?
I say fresh. Mambo yanasemaje?
Salama kabisa.
Ya kwako?
Heri.
Naona tumefika tayari kwenye kipindi chetu.
Ehe. Paredi wote mlilitazama lakini?
Yeah, mimi kwa kweli nimeifuatilia sana yani. Sijui ndugu yangu Mkenge.
Nimefuatilia lakini kwenye mitandao ya kijamii. Sio kufuatilia kwa maana ya kuwepo sehemu ya paredi yenyewe ama kutazama katika TV.
Kushiriki.
Viclip clip vya mitandaoni ndivyo nimeona the way paredi ya Yanga jana ilivyokuwa. Of course ilikuwa ni safi kabisa, inavutia na inaonyesha ukubwa halisi wa klabu ya Yanga kwa sababu kuchukua ubingwa mara tatu is not a joke. Kazi kubwa imefanywa na wachezaji, viongozi, wanachama, mashabiki na kila mmoja alizunguka klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa wa paredi unaakisi ukubwa wa klabu yenyewe the way ilivyo.
Ilivyo. Sawa sawa. Tuanzie kwanza kwenye ile mechi yenyewe ambayo walikabidhiwa kombe, Yanga dhidi ya Tabora.
Yeah.
Mechi ilikuwa ina pressure kiasi gani mpaka kutamatika dakika 90?
Kwanza Yanga walikuwa wanahitaji ushindi kwanza kwenye mechi ile. Lakini pia Yanga walikuwa wanahitaji, Aziz Ki pia alikuwa anahitaji kuongeza goli kwenye mechi ile. Kwa hiyo ndio maana ikawa inaongeza morali ya mechi kuwa kubwa. Ndio maana unaangalia namna ambavyo magoli yametafutwa na kufungwa, unakuja kugundua hii mechi ilikuwa na pressure kubwa. Lakini kuna nyakati unamuona Aziz Ki anaenda kuchukua mpira kuurusha kwa ajili ya wachezaji wenzie.
Ndio.
Maana yake anamaanisha tunatafuta, tunabidi tupate nafasi nyingi na tuweze kufunga. Lakini ukizungumzia kwa napenda kuwasifu sana Tabora, namna ambavyo waliingia na heshima kwenye mechi ile. Wamekwenda kuonyesha namna ambavyo ni wakomavu, namna ambavyo wanastahili kuendelea kubaki kwenye ligi. Kwa nini? Kwa sababu wamemheshimu mpinzani, lakini pia nadhani wamecheza kwa nidhamu sana. Pamoja na kwamba wamefungwa, lakini huoni wakifanya makosa mengi ambayo yalitegemewa na pressure ambavyo mechi ilikuwa. Kirudi kwa namna ambavyo tension ya mechi ilivyokuwa na namna ambavyo mapokezi ya wananchi kwenye mechi yao ilivyokuwa, unagundua kwamba kuanzia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, viongozi, lakini pia mashabiki. Unaona goli la Aziz Ki ambavyo limeshangiliwa na uwanja mzima.
Mzima.
Yaani mpaka na tajiri mwenyewe GSM, ni mara chache sana kumuona tajiri akiwa amefly mpaka anarusha na mkono kwamba yes, nilitaka goli hili, nilikuwa nalihitaji.
GSM na mkono.
Kwa hiyo kiukweli mechi ilikuwa ni nzuri, na kwa walaji wa mpira unaona ni kuwa ni mechi nzuri sana.
Mkenge, kwa nilivyomtazama Aziz Ki siku ya mechi ni kama vile alikuwa tayari amekata tamaa kwamba yani hakutegemea yeye mwenyewe kama atafunga, lakini dakika za mwishoni kabisa Aziz Ki akafanikiwa.
Yanga hakuhitaji kushinda katika mechi ile peke yake kwa sababu tayari wameshakuwa mabingwa, wanaongoza 2-0, na uzuri sasa hivi dunia ipo kwenye kiganja.
Kiganja.
Wakati mechi yao inaendelea, mechi ya Azam dhidi ya Kagera pia ilikuwa inaendelea,
Kagera ilikuwa inaendelea.
na pia wanasikia mpaka sasa hivi Faisal ameshafunga magoli mawili. Katika magoli mawili ambayo Yanga walitangulia kufunga, goli la Max na Gwede hayakuwa na thamani kubwa kama goli ambalo alikuja kufunga Aziz Ki, na ndio mwanzo ukaona goli la Aziz Ki ilikuwa ni goli la tatu, lakini the way lilivyoshangiliwa ni kama lilikuwa goli moja lililopatikana dakika ya 90.
Kama goli la Aziz Ki. Ya 90.
Kwa hiyo ukaona hawakuwa tu wanataka timu yao ishinde, lakini pia walikuwa wanataka Aziz Ki afunge, kwa sababu Tayari kwa na magoli 17 kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji, nyuma yake alifunga magoli mawili akawa na idadi ya magoli 17.
Ashinde.
Faisali kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar amefunga magoli mawili, kwa hiyo alimfikia Aziz Ki 17 na akafunga goli la 18. Mechi mpaka inaelekea ukingoni, watu wanafurahia kwa maana Yanga imeshinda na tumekuwa mabingwa, tunapewa kikombe chetu, lakini hawakuwa na raha kwa kuona Aziz Ki hajafunga. Lakini unavyoona pale Aziz Ki amefunga, watu wameenda kushangilia, hakikuwa kitu kidogo.
Hajafunga.
Unaweza ukaona. Kwa hiyo watu wamefurahia. Hawajafurahia tu kwa maana timu imeshinda, lakini tunataka tuchukue kila kitu ambacho msimu huu kipo.
Kipo.
Tuchukue labda tumeshachukua ubingwa, labda tuchukue timu bora, tupo kwenye finali ya FA, tunataka pia tukachukue, lakini pia hata hiki ambacho tunakiona kinawezekana kuchukuliwa pia inatakiwa kichukuliwe, ambacho ni ufungaji bora.
Ubingwa, FA. Ndio ufungaji bora. Sawa sawa. Licha ya kuwa ni mchezo ambao ulikuwa wanaenda kukabidhiwa kombe, ama niseme ni mchezo ambao wamekabidhiwa kombe, lakini kiingilio cha mwisho ilikuwa ni 1000 tu. Lakini mimi nilitegemea kuona uwanja utakuwa full house, lakini imekuwa tofauti.
Full house ina maana nyingi. Sikujua ni kwa nini hakuwa na mashabiki wengi wa Yanga. Sikujua ni kwa nini. Kwa sababu mechi ambayo mnakabidhiwa kikombe, mechi ambayo mko nyumbani, kikombe sio kitu kidogo. Kwa sababu unajua kama kuna moment kubwa ndani ya mpira, kwa maana dakika 90 ni kufunga goli. Kama kuna moment kubwa mwishoni mwa msimu kwa klabu ni kuchukua kikombe. Mechi ya kuchukua kikombe ambayo kiingilio cha chini kabisa buku,
Buku tu.
ambayo buku yako inakupa vitu vingi, unajua kwa walioenda uwanjani siku zile na hata kwa waliofuatilia mechi kwenye TV watakuwa waliona vitu vingi vizuri. Lakini mimi nasema ni kuwaangusha viongozi wao ambao wanafanya kazi kubwa, kina Ali, kina Ibra, kina Lwatani, kina Priva, kina engineer, wanafanya kazi kubwa kuhamasisha watu twendeni, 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 twendeni. Lakini katika mshangao unaona helikopta iko hapo imepaki kiwanjani, lakini ukizama picha mbele kule kuna mapengo.
Abubakari, kwa upande wako unadhani wamekwama wapi? Ni mashabiki ama timu nzima ya hamasa imekwama? Kwa sababu ukitazama ni mchezo mkubwa, mchezo wa kabidhiwa kombe, lakini pia kiingilio ni bei rahisi sana, 1000 tu.
Yeah, kwa ukiangalia kimsingi ni kwamba haikuwa full house. Hiyo ni wazi kwamba haikuwa full house, lakini ilikuwa na idadi kubwa ya mashabiki. Sema mashabiki nadhani wana ile tabia ya kuingia muda ukiwa umeenda, kwa sababu ukija ukaangalia picha za mwisho zilizokuwa zikipostiwa baadaye, hata ukiangalia baada ya lile goli la Aziz Ki ukija ukipreview unaona kuna mapengo machache sana kule juu. Lakini hii ni tabia yetu wa Tanzania, hasa kwa upande wa mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga kwenye mechi zao nadhani mara chache sana wanakuwa wanajaa. Lakini nadhani hii ni idara pia ya hamasa upande wao. Wana kitu wanatakiwa wajifunze. Hasa mimi nadhani wana uwezo wa kwa sababu kujifunza hakuishi, wana uwezo wa kumfuata the boss, Haji Manara, wanaweza kupata madini. Mimi nakumbuka wakati Haji Manara kwenye hamasa zake anakaa press mara mbili tu, press mbili tena amekaa ofisini.
Ndio.
Maneno yake mawili matatu, mechi inayofuata ni full house. Yaani sio kwamba ni full house, ni sold out labda siku moja kabla. Kwa sababu nakumbuka mechi ya mfano mechi ya Plateau, Platinum na Simba, kama misimu mingapi iliyopita ile ya kimataifa, mechi ilikuwa sold out siku moja kabla na ilikuwa imejaa, na kauli mbiu ilikuwa ni moja tu, ndio ilipozaliwa pale do or die.
Odai.
Yani mambo yalikuwa yamekwisha pale. Kwa nadhani idara ya uhamasishaji wanapaswa kujifunza kitu, na sidhani kwa sababu mechi ina kila kitu uwanjani. Mechi ina kombe, mechi ina ubingwa, ina helikopta, mechi ina hamasa, timu inafanya vizuri.
Na helikopta.
Kwa mfano msimu huu hakuna siku ambayo wananchi Wameinamisha vichwa vyao chini kwamba leo sasa timu yetu imecheza vibaya.
Ni kweli.
Yani anaweza akatokea matokeo yote uwanjani, lakini watatoka vichwa chini wakisikitika kwamba timu yetu imetuangusha.
Timu yetu imetuangusha.
Lakini wao imekuwa mara kadhaa wanatoa support nzuri kwa timu, lakini bado wanahitaji kuendelea kutoa support nzuri.
Tunafahamu kwenye mchezo ambao labda timu inakabidhiwa kombe, tunaona ile squad nzima ya Africans, inamaanisha wachezaji wote. Nakosea au niko sawa?
Uko sawa?
Uko sahihi.
Niko sahihi. Lakini cha kushangaza bwana, siku ile hatukumuona Metacha. Ilianza, yani watu walianza kujiuliza maswali, namna gani hapa Metacha hajaonekana Jangwani, hajaonekana tena pale Benjamin Mkapa.
Nadhani no, haifikirishi.
Inafikirisha kidogo.
Nadhani mtu ambaye angeweza kutupa majibu sahihi kabisa ni meneja.
Meneja wa timu.
Yeah, Walter Alson. Kwa nini wachezaji wote wameapia pale, Metacha hajaapia? Labda ana matatizo ya kifamilia, labda mke wake ana hiki, labda mke wake anaumwa, labda mama yake anaumwa, ambaye anahitaji usaidizi wa karibu kabisa. Hauwezi kwenda kwenye sherehe wakati nyumbani tia maji tia maji.
Tia maji, tia maji.
Yaani hiyo raha unatoa wapi? Huwezi kuwa na raha. Kwa hiyo mimi nafikiri meneja Walter Alson anaweza kaelezea katika picha kubwa, yani kwa nini hatukumuona Metacha jana kwenye paredi, lakini pia kwa nini hatukumuona Metacha juzi kwenye mechi ambayo wao wanakabidhiwa kikombe.
Sawa sawa. Baada ya mechi kumalizika, kukawa kuna mkesha, wengine walikesha, wengine wakarudi nyumbani, lakini asubuhi ya pale zoezi la supu liliendelea.
Yeah, ni sahihi. Mimi kiukweli kwa dhati kabisa napenda kuwapongeza maafisa habari na afisa uhamasishaji, ma digital managers kwa klabu ya Yanga. Wanajitahidi sana kubrand timu. Unajua matukio yote haya kwenye taswira kubwa ya branding, kwanza wanaibrand timu, lakini pia wanaibrand ligi yetu.
Ligi.
Kwa maana inakuwa na wafuatiliaji wengi sana. Ndio maana unaona leo wakati huu tunapata wadhamini wengi kwa sababu ya matukio kama haya. Matukio ambayo yanasogeza karibu mashabiki na timu. Kwamba bana, timu yenu hii njoeni muikimbilie. Ndio maana unaona thamani ya timu inaongezeka, thamani ya ligi pia inaongezeka. Leo kwa mfano ukiangalia kwenye nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na Kati hapa karibu hapa majirani zetu, ni nadra sana kukutana na matukio kama haya. Yaani kwamba mtu yuko tayari akeshe na club, yani yuko uwanjani kuanzia asubuhi mpaka jioni, akeshe na club, aamke na club, aende kwenye parade. Haya matukio yote kwa dhati kabisa yanaongeza thamani na mvuto wa ligi yetu. Kwa hiyo maua yao wanabidi wayanuse wakiwa hai. Ally Kamwe, Privadinho na timu yake nzima kina Alwata na Abdulaziz wanapaswa kabisa kuyanusa maua yao.
Privadinho. Sasa bado niko hapa hapa kwenye hii paredi. Unajua paredi ya mwaka jana nilikuwepo pia, nilishiriki, na ya mwaka huu pia nimeshiriki. Ule msafara ambao ulikuwa mwaka jana na msafara wa mwaka huu kidogo kama kuna vitu vimepungua, watu kama wamepungua kwenye paredi Mkenge.
Unaweza unakisema hicho kutokana na mazoea. Tulikuwepo ya kwanza tukafurahia, tulikuwepo ya pili tukafurahia, katika hii ya tatu labda tunaenda labda kuna kipi ambacho ni special.
Mmeshazoea sasa.
Kwa hiyo kwa sababu je paredi ya kwanza uje sio mchezo kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Kwa hiyo mimi nafikiri watu wanafanya kazi nzuri, lakini na kinachotakiwa labda ije katika njia nyingine. Unajua labda isiwe tu tunatokea uwanja wa Taifa, Benjamin Mkapa, sio mnapita wapi, sio mnatokea Msimbazi, mnaenda Jangwani. Yaani hata mtu ambaye yuko nje ajua bwana njia yani tayari mtu script anayo. Tukitoka Mkapa tutapitia Duse, Duse, Keko, Keko, Veta, Karume, tunaingia kulia.
Karume.
Tukishaingia kulia pale TFF tunapita barabara Uhuru, barabara Uhuru tunaingia mtaa Msimbazi. Tayari mtu script Anayo.
Anayo.
Kwa hiyo mimi nafikiri kina Ali wanafanya kazi kubwa na nzuri, kubwa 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 na nzuri, lakini labda kwa maboresho zaidi inapaswa kuja labda njia nyingine, labda kuna siku tuone paredi kila mtu na farasi wake, labda mtu wachezaji ndani ya farasi, tuone paredi labda kwenye magari ya kifahari, labda mchezaji yupo kwenye gari la kifahari, labda na mtu mwingine, labda na nini, unajua, labda gari moja na mchezaji mmoja, magari kabisa ya kifahari yale ambao na kabisa kwa hapa GSM yapo, na kwa nguvu ya ushawishi na nguvu ya fedha wao wanaweza kufanya hivyo, angalau inaweza tukaona kitu tofauti zaidi. Lakini kuja na gari good, gari ni kitu kizuri, lakini ndo kama unavyotaka kusema ni kama inapunguza, no, haipunguzi, inapunguza namba ya watu kwenda kujoin.
Ladha. Sawa sawa. Kwa hiyo inamaanisha ni hapo kadri unavyozidi kuchukua ubingwa ndio watu wanazidi kuzoea hiyo hali, wanaizoea.
Ni hivyo. Wanazoea, wanaona kitu cha kawaida, kumbe sio kitu cha kawaida. Kile kilichofanyika si ukawaida unatokea wapi? Sio kawaida ile,
Ni kweli kwa sababu wamepambana
sio kawaida.
Mimi kwa upande wangu mimi nachokiona ni kwamba kwa mfano kweli kuna utofauti kati ya mwaka juzi, misimu miwili iliyopita.
msimu uliopita.
Msimu wa kwanza ndio ilikuwa ndio paredi ya awali. Kwa hiyo na ndio kwanza walikuwa wanampokonya mtani wao kikombe.
Kikombe.
Kwa hiyo hamasa lazima ilikuwa inakuwa kubwa zaidi. Lakini msimu wa pili ulikuwa ni Yanga yuko fainali, anaingia fainali kombe la shirikisho. Kwa hiyo unaona pia hamasa ni kubwa zaidi. This time around Yanga amefika robo fainali ya klabu bingwa.
Fainali, klabu bingwa.
Kwa hiyo mi nadhani tu ni tunarudi pale pale. Branding haijawahi kuzoeleka. Yaani kadri unavyozidi kufanya branding ndivyo ambavyo inabidi uendelee kuiboresha. Mi naamini kuna sehemu inabidi kuna kitu anatakiwa kifanye. Natumai message hii wameipata, lakini pia hata namna watakavyokuwa wanaendea matukio ya namna hii, nadhani pia kwa sababu ukikumbuka mwaka jana kulikuwa na water flow respect ya ndege. Ulikuwa unaona ndege inapewa inanyeshewa na magari yetu yale kwamba wana water salute.
Water salute.
Kwa hiyo ukiangalia vipande hivyo vyote vinakuvuta, lakini yote kwa yote kwa kweli wamefanya kazi nzuri. Branding, branding, branding nadhani ni neno ambalo linaongelewa sana kwenye club ya Yanga. Kitu ambacho linaleta biashara, lakini pia nadhani CEO wa TFF akiona matukio haya anatamani afanyike hata kila siku, kwa sababu yeye anamletea biashara kwenye ofisi yake.
Biashara.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kweli.
Sawa sawa. Sawa, lakini mimi niende haraka haraka kwa sababu muda umetupa mkono. Tuanze pale Jangwani sasa, Mkenge. Miongoni mwa vitu ambavyo jana tuliondoka navyo ni kauli ya Engineer Hersi kusema kwamba mchezaji yoyote wanayemtaka basi atasalia Jangwani mpaka pale atakapofikia malengo yao ya klabu, kwa maana ya kufika fainali ya klabu bingwa.
Hiyo ni issue ya kimikataba, unajua. The way alichokionyesha Aziz Ki kila mmoja anaona, na sokoni amekuwa ni hot cake, unajua. Mimi sijui, lakini Yanga wana kazi kubwa kumbakisha Aziz Ki. Unajua kusema tunapaswa kusema ili kuwatuliza hawa mashabiki na wanachama, lakini machungu au magumu ya kubaki na Aziz Ki waweza kuwa nafahamu watu watatu au wanne ndani ya Yanga. Hela nyingi pale itatoka, yani sio kitu kidogo. Mwisho wa siku inawezekana Aziz Ki akabaki ndani ya Yanga, lakini pia inawezekana akaondoka. Yote ambayo inawezekana.
Lakini Abubakari, Mkenge yuko sahihi, lakini bado mimi nipo kwenye lile tukio la jana kusema kwamba watambakiza mchezaji yoyote. Na Konde Boy huyu Harmonize alipanda jukwani na Aziz Ki, na Aziz Ki akaonyesha miaka miwili, yani yupo ndani ya klabu miaka miwili.
Nikaona yes. Ni sahihi. Unajua yule ni mchezaji mkubwa, ni professional player.
Ana mechi ya fainali ya FA.
FA.
Kwa hiyo lakini pia yeye mwenyewe wazi ameshakiri kwamba mapenzi anayoyapata kwenye klabu ya Yanga hajawahi kuyapata sehemu yoyote ile. Lakini yule ni professional player, hawezi kuja kutoa kauli ambazo zinaweza zikawavunja moyo wanachama wakati bado kuna mechi ya fainali ambayo iko mbele. Kwa hiyo mimi nafikiria jibu zuri na sahihi kwa sasa tunaweza tukawa tunabashiri kwa sababu mimi nimefuatilia interview kama tatu za Aziz Ki, Engineer Hersi na mama yake. Nimesikiza interview ya mama yake kabla ya haya mambo ya parade.
Ya mambo ya paredi haya.
Wakati ule aliongea yeye wazi kwamba kabla hajaja Yanga Afrika, Aziz Ki alikuwa anahitajika na klabu kubwa na zilikuwa zimeweka ofa kubwa zaidi. Kwa kama ingekuwa ni swala la kipesa, Aziz Ki asingekanyaga Yanga awali. Lakini sasa hivi huu ni mchezaji ambaye unajua mpira mguu una muda, una time limit, una muda ambao mchezaji anakuwa hot kwa kiasi, kwa muda fulani.
Hot.
Na ndiyo ambacho mchezaji yoyote anatamani awe kwenye kipindi kama alichopo Aziz Ki, kwamba bana, mkataba wangu unakaribia kuisha, lakini pia sijasaini na club, lakini pia nina ofa kubwa zaidi.
Aziz Ki.
Maana yake nitachukua signing fee mimi mwenyewe na nitakuwa kwenye position nzuri zaidi ya kubargain mkataba, I mean kubargain mshahara wangu.
Position nzuri zaidi.
Kwa mchezaji yoyote kwenye career ya mpira anatamani. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba mwisho wa msimu, I mean kwenye contract signing, kutakuwa na majibu mazuri kabisa kwamba Aziz Ki anabakia au anaondoka.
Ama baki.
Lakini kwa pesa ambazo
Inahitaji
zinatajwa, Aziz Ki deserve the best. Aziz Ki anadhani anatakiwa kupata pesa nzuri zaidi kwa sababu anafanya kazi nzuri uwanjani, ana discipline, ana uwezo, ana kipaji, ana kila kitu ambacho mchezaji mzuri anakitaka.
Mchezaji anakitaka.
Na malengo ya Yanga kama ambavyo wanasema Engineer Hersi ni kuvuka kutoka robo finali kwenda hatua inayofuata. Kubaki na Aziz Ki the best choice.
Na Aziz Ki mwenyewe ameshasema malengo yake ni kucheza fainali ya klabu bingwa
Kucheza finali. Kwa hiyo, na sio kucheza finali, kucheza finali akiwa na klabu ya Young Africa.
akiwa na klabu ya Young Africans.
Kwa hiyo uongozi wa Young Africa lazima wampe anachostahili.
Anachostahili.
Yeah.
Kwa kumalizia Mkenge, ligi, michezo ya ligi kesho yote inachezwa. Pengine michezo hii itakuwa ni ya namna gani? Ushindani sasa ule wa Aziz Ki na Faisal Salum utakwenda kuisha vipi?
Kuna ushindani wa hiyo Faisal na Aziz Ki. Watu kesho wataifuatilia mechi ya Yanga kwa ajili ya jambo moja la Aziz Ki tu.
Moja tu.
Mechi ya Faisal ambayo ni Azam dhidi ya Geita ni kwa ajili ya vitu viwili. Kwanza nafasi ya pili kwa sababu ndio kipaumbele cha klabu, lakini pia ufungaji bora wa Faisal. Mechi ya Simba dhidi ya JKT Tanzania ambayo itapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa yenyewe ni kutafuta tu nafasi hiyo ya pili. Mechi nyingine kuna nafasi ya kuteremka daraja.
Azam.
Unajua tayari Mtibwa wameshaaga mashindano, na mimi nafikiri muda mwingi Mtibwa alikuwa anatuibia muda wetu. Unajua Masa nani Tobias Kifalumani ombeni sijui na nini.
Kwa nini kila siku anataka kuombewa?
Nakumbuka kuna clip moja niliona wanazungumza na Isandokeji, alikuwa Isandokeji, Masau Bwire na Tobias Kifaru.
Yeye kila siku anaombewa.
Masau Bwire anambia Kifaru kila siku naomba kuombewa. Hii mzee wangu naenda. Juzi wamechukua chuma 3-2 dhidi ya Mashujaa Lake Tanganyika pale Kigoma. Nadhani safari yao ya miaka 28 katika soka Tanzania imeishia pale, lakini timu kama Mtibwa Sugar si vizuri kushangilia labda wameshuka daraja.
Soka la Tanzania.
Unajua tunapaswa kutengeneza kamdahalo fulani hivi, kwa sababu Mtibwa Sugar unaiona ni Mtibwa ambayo sio mwaka mmoja miwili mpaka mitatu, Misimu karibia yote katika ligi yetu wamekuwa wakizalisha wachezaji ambao ni product kwa Simba na Yanga.
Ni product kwa Simba na Yanga.
Kwa hiyo timu kama Mtibwa kushuka sio afya ya soka la Tanzania. Of course kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa humu ndani tangu alivyoondoka Jamali Baisa kama mtendaji mkuu wa klabu, klabu ndio imeanza kupoteza njia yake hapo, unajua. Lakini mimi naamini Mtibwa, kwa maana Morogoro kuna vipaji vingi, wanapaswa kurudi tena chini na kutazama walikosea wapi. Na mimi naamini Mtibwa akirudi, tunatamani kuona timu nyingi za aina Mtibwa katika ligi yetu,
Lakini kwa sababu
kwa sababu Mtibwa wanatoa ushindani. Yaani kuna timu kama Mtibwa, Kagera. Ukisikia mechi, achana Mtibwa hii ambayo ni gonjwa. Misimu mitatu minne nyuma ukisikia mechi ya Mtibwa na Yanga, Mtibwa na Simba, unaona kuna mechi kweli. Ukisema mechi ya Kagera na Yanga, Kagera na Simba, utaona mechi kweli. Lakini tukishakuwa na timu nyingi, of course mimi siwadharau timu nyingi labda aina ya Tabora, watu wanakuja kula pweza kizani, atoe mwiba la mfupa. Yaani kuna urahisi, lakini timu kama Mtibwa ukisikia nashuka ni masononeko.
Kwenye battle la Aziz Ki na Faisal Salum, nani kuondoka hapo na ushindi? Au tuendelee kusubiri?
Ni fumbo ambalo jibu lake tutalipata kesho jioni mpaka saa 1 kesho tushapata majibu. Tushapata majibu ya mfungaji bora nani? Tumeshapata majibu ya timu 4 zitakazocheza mashindano ya kimataifa msimu ujao ni zipi? Hatujapata majibu timu 2 za juu zitakazoenda kwa ubingwa ni zipi? Zitakazoenda kwa Confederation ni zipi?
Ni zipi?
Na hatujapata majibu mfungaji bora ni nani?
Mfungaji bora kwako atakuwa nani? Tukifanya kwa kubashiri hapa.
Ukiniuliza moja kwa moja mimi naweza kukwambia tamaa yangu mimi ni kumuona Faisal Salum Feitoto, the Zanzibar finest, akiwa ni top scorer wa club B, wa mashindano haya. Lakini ukiniuliza nafasi ya pili ni nani unatamani amalize pale kwenye nafasi ya pili, natamani Simba Sports Club isalie pale kama nafasi ya pili, kama mshindani mkubwa. Bingwa tushamfahamu. Ukiniuliza nani awe, natamani awe, kwa sababu pia kuna Golden Gloves, kwa maana ya goalkeeper bora, kwa sababu Djigui Diarra na
Golikipa bora.
Matampi.
Matampi.
Matampi wote wamelingana kwenye clean sheets. Kwa hiyo natamani Matampi achukue kwa sababu anafanya kazi nzuri, amefanya kazi nzuri, amefanya kazi iliyotukuka.
Kwangu mimi pia ni Matampi.
Faisal Salum, the best one, amefanya katika misimu yake bora kwenye ligi ya NBC, amekuwa na msimu bora sana. Ni mtu ambaye unamuona anajituma, anafanya kitu ambacho kinatakiwa kufanywa. Lakini pia why Simba natamani awe kwenye nafasi ya pili ni kwa sababu naamini Simba Sports Club wanaweza wakarudi kwenye drawing board yao na kuangalia, yo, tunamisi nini, tunakosea sehemu gani, hii misimu yote mitatu tumekosea sehemu gani.
Nafasi ya pili.
Simba ni mshindani halisi, anaweza kutoa kucha zake na kuonyesha makali yake. So kwangu mimi ukiniuliza, lakini ukija kwenye, ni masikitiko yangu makubwa sana, timu ya nyumbani kwetu imeshuka daraja
Morogoro pia.
Morogoro. Kwa hiyo timu ya nyumbani imeshuka daraja na ni timu ambayo kwa kweli ukitoa Simba na Yanga ndio timu ambayo inaongoza kuchukua vikombe vya ligi. Kwa hiyo inashuka daraja, ni masikitiko yangu na watu wengi wa Morogoro, lakini hakuna namna, mpira ina nyakati mbaya na nzuri, na hizi ni nyakati mbaya kwa Mtibwa yetu, na tunaomba Mungu, naamini viongozi wanajua masikitiko yetu, watarudi kwenye makaratasi, watapanga vizuri.
Ni kweli. Mipango yao.
Haijawa mwaka mzuri kwa Mtibwa kwa sababu ukiangalia kiwanda kimeungua, watu 11 wamefariki, sukari hapa katikati ilipatapata shida, Mtibwa inashuka daraja.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni heka heka, ni heka heka nyingi sana zimetokea.
Nikaeka.
So tunaomba tu Mungu mambo yarudi kwenye mstari wake. Naamini Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Manara TV, kufikia hapo mimi sina la ziada, ni kuweka komenti yako hapo, nani unamuona katika michezo ya kesho iliyosalia, timu gani unaiona kusalia nafasi ya pili, lakini ni nani ambaye unamuona na kwenda kuchukua kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi hii ya NBC Premier League. Naitwa Betha Mswaga, nilikuwa na Abdul Mshindo Mkenge pamoja na Abubakar Suleiman, nyuma kamera ni Note 7.